Yes, tupo kwenye salamu za mwisho kabisa za kumwaga mpendo wetu Gardner G Habash, mtangazaji wa Clouds, na hapa ni nyumbani kwao ambapo tunatoa salamu za mwisho, lakini pia bahati nzuri ama bahati mbaya tumeweza kukutana na mtangazaji ambaye ni wa muda mrefu, ameweza kufanya kazi na Gardner G Habash tangu kipindi akiwa Arusha, lakini pia ikiwa yeye ni makazi yake sasa hivi ni Mwanza. Albert Sengo itakuwa jina sio ambalo geni sana kwako kama ni msikilizaji wa redio kipindi hicho Clouds FM. Sengo, kwanza pole sana kaka.
Da, msiba wetu sote, shukrani.
Okay, pole. Na tuelezee kuhusiana na jinsi ambavyo mlikuwa mkifanya kazi na Gardner. Mmefanya kazi muda mrefu tangu kipindi hicho Clouds ikiwa Arusha, na bahati nzuri pia ulitoka Arusha ukaelekea Mwanza. Kwa story ambayo ninayo, kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha pia. Tuambie jinsi ambavyo mlikuwa mkifanya kazi wakati huo mko ya Arusha na mpaka wewe ukaelekea kule Mwanza.
Okay. Gardner kwangu mimi kama nikipewa nafasi ya kumzungumzia, labda nipewe kitabu kuweza kumpambanua zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye yani ana mwanzo, ana kati, ana mwisho. Kwa hiyo ni full package, yani ni kitabu kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa alinipokea, nilikuwa Radio 5 Arusha, miaka hiyo ya 2000 ya mwanzo mwanzo kule. Alinipokea kutoka Radio 5 na yeye ndio aliona kipaji changu kutoka Radio 5. Na kwa staili kama ya miaka ile ilikuwa ni kwamba bana, sasa huyu jamaa tunataka kumchukua, ni kichwa, anakuja kutengeneza kitu fulani hapa katika kile ambacho tulichonacho kwa upande wa Clouds Arusha pale. Na kwa sababu ilikuwa ni branch ambayo inafunguliwa pale Arusha, walikuwa wanahitaji vijana ambao tayari wana watu wao na wale watu wao wanawaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilibahatika kuwa naye karibu na akaniita akaniambia kabisa mfumo wetu uko hivi na vile na vile, na bahati nzuri mfumo wao mimi nilikuwa naendana nao, na mwisho wa siku akasema kwamba bana, mimi nataka nikupange kipindi. Siku ya kwanza, yani amini, siku hiyo hiyo nakwenda kuaga Radio 5, siku hiyo hiyo akaniambia tayari umeshaaga, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi. Mchana ananiambia ingia kwenye kipindi. Kaambia kule mimi nimeaga kwamba nakwenda kusoma, si ndio? Sikuaga yani kwamba hivyo, nilisema mazingira yangu mimi nakwenda kusoma. Sawa, kinisikie hivi sitakuwa sio picha nzuri. Akaniambia kaka, si tayari yuko kazini kule, si umeshaaga kwamba bwana ndo hivi. Basi ikawa ndo hivyo situation ya kwanza, na alinipokea. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake, jinsi ya uwasilishaji, hata kama kuna jambo ambalo ni gumu, si ndio? Linahitaji kuwafikia wananchi, wasikilizaji na kadhalika na kadhalika. Nikajifunza kwamba kumbe kuna uwasilishaji wa lugha ambaye hata unaweza kukitaja kiungo fulani ambacho ni cha siri, lakini je, unakitaja vipi? Kuna lugha ya staha na jinsi ya kukitaja kile kitu, na mwisho wa siku kikaeleweka katika grupu fulani na watu wakakupata vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa ni mwalimu. Zaidi ya pale nimependa kumpambanua kama fundi. Fundi ni mtu ambaye anatengeneza kitu alafu kile kitu kinakamilika kinakwenda kwenye matumizi. Ametutengeneza katika nyanja zote, na bahati nzuri yeye alikuwa bagui chochote. Yani chochote ambacho kinatengeneza station, chochote ambacho kinatengeneza vipindi katika eneo, si ndio? Yeye anasema anakibeba kama kilivyo, si ndio? Kwa hiyo yeye alikuwa anaingia kwenye mfumo wote, sio wa muziki wa kisasa tu, hata muziki wa kizamani ukimweka pale atafiti. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kupush muziki wa taarabu, si ndio? Akaingia katika muziki wa taarabu kipindi hicho cha kina Amina Chifupa na kuleta mapinduzi ambayo ule muziki ukakubalika through yeye. Kwa hiyo ni mapinduzi mengi sana, mashahidi wako wengi, hata muziki wa bendi ukienda kwa Asha Baraka kule anaweza akampambanua kwa ukubwa sana, Nyoshi Sadati anaweza akampambanua kwa ukubwa sana, O2 wale wa kipindi hicho wengine wametangulia mbele za haki wangeweza kumtambulisha vizuri sana, hata Bi Kidude marehemu sasa ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni wakongwe, lakini muziki wake ulikuja ukatambulishwa ndani ya Clouds FM chini yake, na mwisho wa siku watu wakamfahamu, na ndio maana mpaka leo hii historia yake imeandikwa na watu wanajua kwamba who is Bibi Kidude.
Okay, sawa. Wewe ni mmoja kati ya watangazaji ambao pia ulikuwa ukifananishwa sana na Gardner pale ambapo ulikuwa ukifanya zile voice over za matangazo na zile drops za redio, na nakumbuka kipindi hicho. Kuna namna ulikuwa unapata comments za namna hii hapo Na wewe kuna vitu ulijifunza kupitia Gardner G Habash kwenye upande huu wa kufanya matangazo na vitu kama hivyo?
Yeah, comment ziko nyingi sana kuhusu hiyo nyanja. Na bahati nzuri ni kwamba nilikuwa namsikiliza sana. Sikutaka kuingia kwenye sauti yake kwa sababu marehemu Ruge pia naye alikuwa mkali sana wa kutaka kusema kwamba bana, wewe nataka identity yako, si ndio? Utambulisho wako, si ndio? Kwa hiyo ikawa naishi katika maisha yangu, lakini kuna ile mdondoko na jinsi gani ya kujifunza kwamba urembe sauti uanguke vipi ili kitu kiwe kina mvuto na kadhalika. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanafananisha katika muktadha huo. In short, hata yeye mwenyewe alikuwa ananipa moyo, ananiambia kabisa, ase wewe mdogo wangu unajua mkali wewe. Lugha zake alikuwa anatumia nyingi sana, alikuwa sio mchoyo. Gardner anapata cha kwake, anajua anapokipata na kina ukubwa kiasi gani, na wewe anajua utakipata kwa njia yako na kadhalika na kadhalika. I say yule jamaa alikuwa fundi, ametutengeneza mno, ametutengeneza. Na mwisho wa siku ni kwamba sio katika uwasilishaji tu, pia tumejifunza katika masuala mazima hata ya ubunifu, si ndio? Kadi siku unavyokwenda unataka mwaka huu na mwaka ule nitofautishe kidogo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa fundi, fundi.
Pole sana Sengo, na mimi na imani pia kuna vitu vingi sana vya kujifunza na kumwenzi Gardner G Habash kwa kile ambacho pia umekaa naye kwa muda mchache ambao pia umekuwa naye, si ndio?
Yeah. Yeah, kuna vingi sana vya kujifunza. Ndio maana nakwambia hivi, huu muda tunaotumia hapa hautoshi. Yule mtu ni wa kutengenezewa kitabu. Yeah, ni full package. Unaweza ukasema kwamba tumzungumzie wiki hii nzima. Haitoshi. Tukisema labda mwezi mzima, japo inaweza ikatosha. RIP Gardner G Habash, fundi.
Pole sana.
Thank you bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.